Leonard Mwanika, katibu mtendaji wa Chama cha Wamiliki wa Vyombo vya Habari Tanzania MOAT. Mheshimiwa Rais, swali langu litahusu uhuru wa vyombo vya habari Tanzania. Maanake waandishi wa habari wakati mwingine wana tabia ya kuongea mambo ya wengine, wanajisahau kidogo. Mheshimiwa Rais, hili swala naliuliza kwa sababu katika sheria mbalimbali zinazohusiana na vyombo vya habari au tasnia ya habari kumekuwa na mwenendo wa kuzileta kidharura dharura, kuanzia sheria ya takwimu ambayo mambo ya takwimu moja kwa moja yanahusiana na mambo ya habari, kuja sheria ya mitandao ambayo ni vile vile ni masuala hayo hayo. Sasa hivi kuna sheria ya huduma za vyombo vya habari ambayo inaendelea, nadhani itajadiliwa bungeni safari hii. Nayo kidogo tangu wakati mswada ulipotoka, wadau walipewa wiki mbili waweze kujadili, na wadau ni wengi, wala sio mmoja. Wadau ni waandishi wa habari, ni wamiliki wa vyombo vya habari, ni wenye mitambo ya uchapishaji, ni wananchi wa kawaida. Wakapewa wiki mbili. Kwa kweli tumejadili na wahusika, ni kidogo tukashindwa, tukasema wiki mbili itakuwaje? Wiki mbili wadau wote hao wahusika nchi nzima, kwa nini wasipewe muda angalau wa kutosha? Tumefika mahali tukaomba kwamba angalau kama tunajua kwamba sheria hii imechukua muda mrefu kujadiliwa, ni zaidi ya miaka kama 10 kwa kweli, tukasema unatosha, lakini sasa hivi kwa kuwa imetoka tu, angalau tupate miezi mitatu tu tuhitimishe zoezi hili, baada ya kusoma bungeni safari hii mwezi huu wa 11 isoma bungeni angalau Februari. Lakini wapi, wadau wamegonga mwamba. Mheshimiwa Rais, ninachosema hapa ni kwamba hii hali ya sheria zinazohusiana na mambo ya habari kuletwa kidharura, sijui tutafanyaje, utatusaidiaje? Hilo ni lakini niunganishe hapo hapo kwamba kwa kuwa mikakati imeshafanywa kwamba sheria ipite hivyo hivyo bila majadiliano ya kutosha, na wengine kuna tetesi sasa hivi kwamba mbinu zinafanywa kuwaweka sawa wabunge ili waweze kupitisha moja kwa moja. Hii mambo tetesi sio ya kujadili hayo, kwa sababu hayo utayafuatilia tu kama kuna ukweli. Hiyo ni kashfa kubwa ya mwaka wako mmoja, yani katika kashfa ambazo zitakuwa zimetokea, hiyo nayo itakuwa mojawapo. Lakini labda niseme tu kwa kuwa hii kuileta udharura dharura imeshindikana, hii tabia kwanza sio nzuri, lakini vile vile hii sheria basi kwa kweli inaonekana itapitishwa hivyo hivyo. Ikija kabla hujaweka mkono, naomba uisome vizuri sana kwa makini, kusudi kuna mambo mengine ambayo kwa kweli yanautata, kusudi ikionekana kwamba utata huo upo utusaidie, kusudi unaweza, kwa sababu unaweza ukasitisha kwa wakati huo. Maana yake ndio maana wanaileta isainiwe. Huko kote tumeshindwa.
Asante sana kwa swali lako zuri. Kwanza, sheria yoyote inapopelekwa bungeni huwa ina misingi yake na mahitaji yake kwa wakati ule. Bahati nzuri mimi nimekuwa mbunge kwa miaka 20. Sheria ya habari nafikiri ilianza kwenye mwaka wa 2011 au 13. Baadaye ikatolewa kwamba tukajiandae zaidi. Sasa kama ndio hivyo, kuanzia mwaka 2010, 11 watu hawakujiandaa. Ikaja 2012 hawakujiandaa, 2013 hawakujiandaa, 2015 mpaka leo 2016 bado hawajajiandaa. Maana yake hata wangepewa miezi mitatu hawawezi kujiandaa. Lakini ni ukweli pia kwamba sheria yoyote ni dynamic, inaenda na mabadiliko. Na kwa sababu hili swala mimi sasa hivi siko bungeni, wako wabunge na tuna mihimili mitatu: serikali, bunge na mahakama. Kuniambia mimi sasa hivi ya bunge ambayo bado sijaletewa Utakuwa unanionea. Katika nchi ya utawala wa sheria, tuwaache wabunge watimize wajibu wao. Sasa kuniambia kwamba itakapoletwa niikatae, nataka nikueleze bila unafiki, siku itakapofika siku hiyo hiyo nitaisaini, ili kusudi subiri tena wakati mwingine kama mnakwenda kuibadilisha mbadilishe. Sitaki kufrustrate maamuzi ya bunge, lakini ni lazima tukubali kwamba hii sheria imechelewa, imechelewa. Na mnaweza mkajikuta mnazungumza kwa sababu ya lugha ya wamiliki fulani fulani, na ninyi wanahabari mkianza kuwa mnazungumza lugha za wamiliki wa vyombo fulani fulani, mtakuwa pia mmepotea, kwa sababu katika draft niliyoiona ya mswada huu, sifahamu wabunge watakachoamua, lakini pia ni ya kulinda masilahi ya waandishi wa habari, na mnakuwa na chombo chenu kama walivyo na wengine wana vyombo vyao cha kujitetea. Tuna Engineers Registration Board ambayo inadili na mainjinia tu ambao wako registered zaidi ya 19,000. They talk the same language on their own language. Sasa sitaki nizungumze sana yaliyoko bungeni, yamekugusa na wewe ni katibu. Nilifikiri utakuwa huko huko kwa ajili ya kwenda kuutetea na kuwaelimisha wabunge wanaoujadili, angalau ukawakilishwa katika mkutano huu, na wewe umehususia huko huko, umekuja hapa kusikiliza mimi. The right place was there. Kwa hiyo nataka niseme ukweli kabisa bila unafiki, sitaki kuingilia chombo kingine ambacho kina mamlaka ya kuamua na kutokuamua. Hayo mengine ambayo umeyazungumza kwamba kuna mikakati imefanyika ya ovyo ovyo, kuna vyombo vinavyohusika, lakini na mimi nitashangaa sana kama mkutano umehusika wa chama fulani na wewe ukapata information za chama fulani, si nenda ukajiunge tu kwenye chama hicho. Unajua siasa hizi ndugu zangu ni very complex. Kila mmoja anaweza akataka kuzungumza lolote, lakini nafahamu kuna kanuni za bunge na nina uhakika vyombo vya PCCB vitauliza na kupata ushahidi, kwa sababu tuna vyombo vyetu vinaposhughulikia rushwa, na bahati nzuri sheria sasa hivi imeshapitishwa, sheria namba 3 ya mwaka 2016, wataenda kuthibitisha huko. Na mimi nimekusifu wewe kwa sababu wala hukutaja jina. You are so clever, wewe ni katibu mzuri. Waandishi wa habari oye!
Haya, asante Mheshimiwa Rais. Naomba nisisitize muda wetu unaelekea ukingoni, kwa hiyo.